Hey guys,
Hi guys, this is Elias Elkana aka Double E.
this is Wanjiku aka Tess Shiko.
Welcome to our YouTube channel and this is Tubanje na Wanjiku Show.
Tubanje na Wanjiku Show.
And guys,
Last week ve tuliwa promise no dropia episode 1 of Tubanje na Wanjiku Show. Guys, I promise you hii episode ni moto sana.
hii episode itakuwa moto. Kumbuka leo tunaongea kuhusu ni nini mbaya ushaifanyiwa na mabeshte wakakuchocha ukafanya juu ya peer pressure.
Exactly.
Na manze tumeona comments zenu. Wasee huku nje wanasuffer juu ya peer pressure. Na thanks manze juu ya kusubscribe, comment. Yeah, mmetusupport manze.
And guys, sijui kama mmeona hii video yenye ina trend ya ude mwenye ana sijui kaa ni kumiminiwa ama sijui tutaitaje, ude mwenye anapewa tu drinks unstoppable.
Yeah, anamiminiwa pombe. Yeah.
So mliona venye ali blackout after 1 hour, guys. That is peer pressure.
Na experience ni mob. Wase wako na mambo mingi wamesuffer juu ya peer pressure, wamepitia. Na leo tumewa promise tutaenda kwa streets, tutaongea na comrades, tusikie experiences za our youths ni vitu gani wamepitia juu ya peer pressure.
Exactly.
And keep subscribing, usiende mbali manze.
Guys, thank you for your love. Thank you for your support. Site tuko road to 200 subscribers. Keep subscribing.
Thank you guys. Kumbuka hii ni Tubanje na Wanjiku Show.
Tubanje na Wanjiku Show.
Si tuende kwa streets tukabanje.
Poa.
Unaamini kuna peer pressure?
Peer pressure is real.
Ni experience gani ushaipata nayo ya peer pressure?
Peer pressure. Mimi mara ya kwanza nikijoin campus, nilikutananga sana na marafiki huku, wananiambia sasa ushamba. Sasa sikuwa na boyfriend, nikakuwa tu nayo. Watu wanaingia kwa room wananiacha peke yangu. Wanauliza kwani udating? Sasa mimi nikaanza tu kudate. Alafu nilikuwa navaa manguo marefu, nilikuwa nakaa shosho, mama wa soko.
Sasa akakwambia aje?
Akaniambia huku ni campus, culture yetu ikuwe na nini? Inaitikisha hizo mambo. So kukuja huku na mbaya, mama nakaa tu mama wa ushago, mama wa soko. Sasa nika reform.
Do you believe in peer pressure? Kuna peer pressure Kenya?
Yeah, iko mingi hadi hapa kampo naiona, hizi streets pia naiona iko.
Ni nini kubwa ushaifanya juu ya peer pressure?
There was a time nikiwa high school hata saa hii, so mabeshte zangu wakaanza kuniambia eti wako na watoi hata hapa shule, so mi nikaamua pia mimi nataka mtoi, so nikaenda kutafuta dem nimpe mtoi na alikuwa mtoi wa high school.
Aha.
Actually ni mimi nilimwambia.
But Mungu anakuanga na mimba, so hakushika mimba, hakupata ball, so but niko karibu kupeana, so
Hakupata ball. Do you believe there is peer pressure in Kenya?
Iko hadi mimi ishawahi ni affect in some way.
Ni nini kubwa ushaifanya juu ya peer pressure?
Kuna time nilijiona celeb juu ya mabeshte zangu. Ehe. Wakanichocha najulikana, nikaanza kuvuta bangi na kuuza bangi.
Wow.
Yeah.
So hiyo ilikuwa affect aje?
Ilini affect academically pia na pia my interaction with my parents. Ehe. Ilifanya tukakosana na mzae.
Unaamini kuna peer pressure Kenya?
Yeah, peer pressure iko and it's at high rate right now. Yeah.
Ni nini kubwa ushaifanya juu ya peer pressure?
Kwenda bash hivyo, kufanya crazy stuff huko hivyo na wasee. Take my drinks hivyo na ni kitu sikuwa imei kunywa pombe, so I got drunk, I said some nilikuwa drunk sana, nikaongea some stuff. Yeah, I did some shit. Yeah.
Yes, I believe there is peer pressure. One of the most foolish things that I've done because of peer pressure is getting to date 10 people at a time.
What?
You know, they tell us no man is an island. They tell us that if you're dating one woman, you're not a man, you're a child. And so I found myself dating a lot of people at the same time, having a lot of sexual partners, which was not something that really went well for me. It ended up with wars and all over.
Naitwa Harriet na naamini kuna peer pressure tena kubwa sana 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 huku campus.
Nini kubwa ushaifanywa juu ya peer pressure?
Experience yangu imekuwa tough. Kwanza nikiwa first year niliambiwa campus mtu hutembea na makeup. So nikabidi tumekaa room kidogo kidogo, kila mtu ako na makeup, nikapakwa makeup. Kutoka nje nilikuwa the talk of the town. Hiyo makeup ilikuwa imeparara bana, ilikuwa tu na ka brown black, lakini ilikuwa sawa.
Kwa hivyo ulichocha uka overdo.
Nika overdo.
Nikajiaibisha huku shule kwa sababu kila mtu alikuwa ameniangalia, memes zikaanza kuspread. So unaona tu ni life, lakini ilibidi nimezoea.
Ni nini kubwa ushaifanyiwa juu ya peer pressure?
So it was this one weekend. My friends waliniita twende out. Sasa wakaniambia like how we should dress, the short dresses, the high heels, nini nini. Heels nikapewa lakini sikuivaa juu sikuwa najua kutembea nayo. Sasa nilivaa kwa entrance ya club vile tulifika, niliingia tu hivi kwa kikona nikaivaa. Na ni juu yao ndo mimi nilivaa. Si ati ni kitu nimezoea kuvaa. Tukaingia kwa club but it was so hard kuibalance. Penye tulikaa ilikuwa upstairs. Tukabuy drink yetu, tukakunywa nini nini. Sasa nikafika around 60% tipsiness. Ningetembea like kuna venye I wasn't stable like 100%. Ikafika time nilikuwa nataka kwenda washroom. Kushuka stairs I didn't make it, nilianguka chini na nikafika hadi chini huko.
Na heels.
Huko.
Unaweza demonstrate vile ulikuwa unatembea?
What's up guys, welcome back to the channel na tumerudi na content. Elkana, sijui kama umesikia zile vitu tumeambiwa huko nje.
Manze mimi nimeshtuka. Kwanza boy child mnachochana huku nje, mnachocha wasee na peer pressure, wanafanya vitu zingine weird.
Vibaya sana. Madem, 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 madem. Acheni kudanganya watu. Ambieni watu ukweli. Useme dem mwenzako ati anakaa poa na makeup then akienda huko nje anakuwa laughing stock. Si fiti by the way.
Na maboy manze, unachocha aje msee ana date madem 10?
Surely.
Na unajua hawezani. Lakini manze tumesema asanti. Continue subscribing manze, turn on your notification bell. Next time tunawaangushia ingine noma, usiende mbali manze.
Kabisa kabisa kabisa. Guys, road to 200 subscribers. Muendelee kusubscribe, tunawapenda. We love the comments and everything mnatuambia.
Tuna appreciate support yenu wasee. Until next time, wacha tuache kwanza na advice ya msee yako hapa manze.
Manze ba peer pressure.
Our advice juu ya peer pressure.
Wase.
Watu wanateseka huku nje manze. Thank you. My name is Elias Elkana.
My name is Wanjiku.
This is Tubanje na Wanjiku Show.
Tubanje na Wanjiku Show. Till next time guys. Bye.
Bye.
We want to recognize that peer pressure is there, and how can you distort yourself from such? It is number one, to get to have friends who know your value, to get to have friends who you have the same path with. They will really help you to have a journey that even if it is peer pressure, it is a positive peer pressure. Thank you so much.